Sababu ya uwepo wa airport kubwa katika nyanda za juu kusini ambayo ipo Mbeya, lakini pia kwa maana ya mkoa wa Mbeya na composition yake ya kibiashara na kijiografia. Kwa hiyo naamini kwa heshima hii na nyinyi uwepo wenu hapa ni ishara tosha kwamba tunaunga mkono na tunafurahia ujio wa ndege hii ya mizigo, lakini pia tunatumia fursa hii, maana ni kazi ya serikali kutengeneza fursa, kufungua miundombinu ili watu wake ambayo ndio ninyi muweze kuitumia kujiletea maendeleo, na huo ndio utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025. Mheshimiwa Mkurugenzi Mkuu na Mtendaji wa ATCL, takwimu zinaonyesha mkoa wa Mbeya ni mkoa wa kimkakati kwa maana ya eneo hili la usafirishaji wa anga. Tumezungukwa na takribani mikoa 7. Uzalishaji ni wa hali ya juu wa mazao mbalimbali, mazao ya chakula na mazao ambayo sio ya chakula, lakini yote ni ya biashara. Kwa hiyo uwepo wa mizigo ya usafirishwaji wa anga ni jambo haliepukiki, na kama wakulima wetu, yapo mazao wanayategemea kwa soko la ndani, lakini yapo mazao tunazalisha mengi ni kwa ajili ya soko la nje. Na changamoto imekuwa ni usafirishaji ambao sio wa anga, unachukua muda, lakini usafiri wa anga unarahisisha mizigo kufika kwa wakati, hasa zile ambazo tunaita ni perishable. Lakini kwa jiografia yetu na location ya mkoa wa Mbeya ilivyo, usafiri wa anga ni jambo muhimu na ambalo haliepukiki kwa sasa kama dunia ilivyofunguliwa kuanzia Royal Tour na mpaka sasa, na dunia nzima inategemea mizigo, na kwa kanda hii ni bidhaa za chakula ndio nyingi. Hivyo ujio wa ndege hii ya mizigo ni moja ya ufunguaji fursa kubwa kwa nyanda za juu kusini, ikiwa hub yake ni mkoa wa Mbeya. Waheshimiwa wajumbe wanaoshiriki mkutano huu, ujio wa ndege hii sasa ni historia kubwa kwetu kama Tanzania. Tunaanza kuwa na ndege za mizigo, lakini pia ni kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa ndio utekelezaji sasa wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Aliyetangulia hapa amesema mama anaupiga mwingi, lakini sisi tunaongezea tunasema haijapata kutokea. Mambo yameahidiwa na sasa zoezi hili la ufufuaji wa shirika hili lilianza 2016 na sasa linaendelea kwa kasi kama tunavyoona, kutoka kuwa na ndege kubwa mbili, lakini sasa tunaletewa ndege inaweza kubeba tani 54, tani zaidi ya 50 za mizigo. Nadhani ni uchangamfu wetu sasa kama wadau wa usafiri wa anga tuwe na mizigo ya kutosha ya kufanya ruti za ndege hii ziwe nyingi kutokea Mbeya. Na kwa taarifa rasmi alizotoa mtangulizi wangu hapa, amesema ndege zimeongezeka, vituo vimeongezeka kutoka 4 mpaka 14 sasa kwa usafiri wa ndani, na kituo kimoja hadi 10 kwa usafiri wa nje ya nchi. Ni dhahiri sasa kwa ujio wa ndege hii ruti zitaongezeka kwenda kwenye masoko au kwenda kwenye destination ambazo ndege nyingine zitaweza kupiki mizigo yetu pale kuyapeleka moja kwa moja kwa walaji ambao ni huko duniani. Hivyo hizi ni hatua kubwa iliyopigwa na shirika hili chini ya serikali hii ya awamu ya 6, na huo ukiwa ni mwanzo tu wa utekelezaji mkubwa wa kufanya Tanzania nayo katika usafiri wa anga iwe ni moja ya nchi zinazotegemewa. Ndugu washiriki, sisi kama mkoa wa Mbeya, hii ni historia kubwa kwetu na tunaona jambo hili ni jambo la kimkakati dhahiri katika kukuza uwekezaji mkubwa wa viwanda na biashara, ambapo ndio unatuletea mapato ya fedha za kigeni kwa matumizi yetu ya mahitaji tunayohitaji kutoka nje. Na kwa takwimu zilizopo, ndege hii, shirika hili toka limefufuliwa, toka limekuwa na ndege za kutosha na ambazo kama walivyotangulia kusema bado nyingine zinaongezeka. Ni dhahiri shirika kama shirika uingizaji wa fedha za kigeni umeongezeka. Tunatarajia mizigo sasa volume yake itaongezeka mpaka kufikia kiwango walichosema cha 3.1, ambapo ni zaidi ya bilioni 224 katika anga tu katika usafirishaji wa anga peke yake. Haya ni mafanikio makubwa, na sisi kama wadau wa usafirishaji wa mkoa Wa Mbeya ambao tunawakilisha nyanda za juu kusini, tunatarajia makubwa zaidi, tunatarajia kuona uchumi wa wananchi wetu unakuwa, kwa kuwa hiki kilikuwa ni moja ya kikwazo. Lazima usubiri safari za Ethiopian Airlines ambazo nazo soko lilikuwa kubwa baada ya COVID, kwa hiyo ikawa ni vigumu kabisa kutoa wala kuingiza mizigo nchini kwa wakati. Waheshimiwa washiriki, mkuu wa mkoa kwa dhati kabisa amefurahishwa na hatua hii hasa ya kuwaita wadau na kuwaeleza fursa hiyo adimu, na kama mkoa itatoa ushiriki wa kila namna ambao unatakiwa kwa shirika hili pamoja na wadau kuona tunatumia fursa hii ya kimkakati kwa kiwango kile stahiki. Sasa ndege ikiwa inakuja Mbeya inaondoka na mizigo robo, watasema sasa safari naona tufanye mara moja kwa mwezi. Lakini ushiriki wetu na uchangamfu wetu wa fursa hii itapelekea safari za ndege kutoka Mbeya kwenda kwenye destination za masoko kuwa nyingi na ambazo zitarahisisha nyinyi sasa mizigo kufikiwa kwa wakati.
Mojawapo ya facilitations ambayo imefanyika ni kuongeza ndege ya masafa marefu Boeing 787-800 Dreamliner ambayo na yenyewe inatakiwa kufika mwanzoni mwa mwaka ujao. Lakini ndege hizi nyingine zote tutategemea kwamba tutazipokea kwa kati ya April, Disemba na mapema kabisa mwaka ujao. Tuseme tu kwamba serikali imetekeleza wajibu wake wa kufanya uwezeshi ili uchumi wa watu mbalimbali uweze kupita. Bila miundombinu uchumi hauwezi kusogea. Na ndio maana tukasema kwamba usafirishaji ni nyenzo mojawapo ya kuweza kuhakikisha kwamba uchumi unakuwa. Na hilo linawezekana tu kama unaweza kuwa na miundombinu safi kama vile barabara, reli, tunajua SGR inavyoendelea, tunajua maboresho yanavyoendelea Tazara, tunajua maboresho yanayoendelea katika ile standard gauge. Na pia bandarini as well as kwenye upande wa usafirishaji kwa kutumia njia ya anga. Kwa hiyo tunashambulia kila engo. Serikali inashambulia kila engo kuzisogeza fursa za kukua kwa uchumi na kuimarika kwa uchumi kwa kaya moja moja na kwa mtu mmoja mmoja.
Kama alivyoeleza mwenzangu, azma yetu ya kuja hapa Mbeya ni kuona jinsi gani tunaweza kuboresha huduma zetu za usafirishaji wa mizigo kutoka Tanzania kwenda nchi mbalimbali, lakini vile vile uwezo wa kuleta mizigo kutoka nchi hizo hadi huku kwetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama tulivyosema, bila kuwa na wadau kuweza kuelewa changamoto zao na sisi kuonyesha fursa zilizopo na kuona wapi kuna fursa kutoka kwao, inakuwa ni ngumu kusema hiyo ndege tutaijaza wenyewe. Hii ndege ya 767 alama 300 inayokuja ina uwezo wa kubeba tani 54 kwa mara moja. Ni ujazo mkubwa na ina masafa marefu zaidi ya kilomita 11,600. Kwa hiyo uwezo wa kufika China na Ulaya ni umerahisishwa kikubwa. Baadaye tutatoa presentation kidogo kwa ajili ya kuonyesha fursa na nini tunafanya katika sekta ya cargo.
Kwenye usafiri wa anga leo tumepata kitu kipya ambacho tulikuwa tunakitegemea kwa muda mrefu, na jambo ambalo sasa hivi linakwenda kuifungua Mbeya, kwamba mazao yetu, bidhaa zetu zitakwenda moja kwa moja kwa muda mchache sana kufika katika maeneo ambayo yanatarajiwa, kwa mfano maeneo ya China. Kwa mfano pale tumeambiwa masaa 11 ndege ikiondoka, parachichi lako linafika China, linafika katika hali kwa nzuri na halijaharibika. Kwa hiyo Mbeya sasa hivi tunaambiwa kwamba wafanyabiashara wa Mbeya, hii ni fursa ambayo inatakiwa wao waitumie kwa nguvu zote na wasiogope kuingia katika hizi biashara za kimataifa. Ukiangalia ambazo za kusafirisha mizigo nje, ni biashara ambazo zitaifungua nchi na biashara ambazo zitaweka katika hali nzuri sana ya kibiashara, kwa sababu kama tunavyojua serikali yetu imekuwa inafungua masoko katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana ya kuitumia, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu, anajitahidi kila siku kufikiria namna gani afanye kuweka diplomasia nzuri, kuweka mahusiano mazuri na nchi za nje. Lakini sasa tunazidi kuona kwamba ukiangalia katika ile chart pale ambayo tumeonyeshwa kwa mwaka 21 22, ATC wameweza kusafirisha zaidi ya tani 2500. Kwa hiyo ina maana kwamba sasa tunakwenda katika hali ya kupanda, sio hali ya kushuka.
Wote tunavyofahamu, wilaya ya Rungwe kwa asilimia kubwa ni wilaya ya kilimo, na kilimo chake ni mazao ya viazi, ndizi na mingineyo na parachichi. Kwa maana hiyo sasa ndege hii itakuwa ni mkombozi kwa mkulima, kwa sababu mazao yale ni mazao ambayo yanaharibika kwa muda mfupi, ama kwa lugha ya kigeni wanasema ni perishable goods, bidhaa ambazo huharibika kwa muda mfupi, ambazo sasa ATCL imekuwa ni mkombozi wa wakulima hao, kwa sababu mazao yao sasa yamepata usafiri wa uhakika ambao utakuwa ni wa haraka kutoka mkoani Mbeya kwenda katika maeneo ya masoko, ikilinganishwa na hapo awali ambao mazao yale labda yangesafirishwa na malori, kitu ambacho ingechukua siku mbili tatu, na mingine huwa malori haya kwa sababu kama ilivyo gari ama chombo kingine huharibika na mazao yale huharibika na hivyo kupoteza thamani kwa wakulima. Lakini sasa kupitia ATCL wakulima wale watakuwa wamepata mkombozi wa uhakika na mazao yao kufika katika soko kwa wakati, na hivyo kuona uhakika wa kipato chao. Hivyo ni wasii wakulima, sasa ni wakati wa kuongeza jitihada zaidi kwa kuhakikisha kwamba wanalima kwa kiwango kikubwa, kwa sababu tayari uhakika wa usafiri kupitia ATCL upo naweza, na hivyo mazao yao kuweza kufika katika eneo la soko kwa wakati.
Ndege ya mizigo ni aina ya Boeing 767 alama 300 ambayo tunategemea kufika hapa nchini mwanzoni mwa wiki ya kwanza ya mwezi wa 4. Nadhani mtakuwa mmeshaona kwenye mitandao ikifanyiwa majaribio na vitu kama hivyo kwa utayari wa kuja hapa. Na lini itaanza safari haswa, taarifa kamili tutazitoa, kwa sababu bado kuna mchakato mwingine hapa wa baadhi ya vibali iweze kupatikana. Inatakiwa mpaka ndege ikifika basi na mchakato unaanza mara moja. Lakini kabla ya mwezi wa 5 tutakuwa tumeweza kutoa huduma, kuitumia kutoa huduma ya kubeba mizigo kwenda maeneo kadhaa. Kwa hiyo kwa sasa sisi tungesema tu tuna waasa wafanyabiashara wa mzigo kwamba wafahamu kwamba uharaka wa mizigo kufika katika masoko yao, kwa mfano parachichi, ndio ubora wa bidhaa yetu. Kwa sababu kwa sasa mizigo mingi inapitia Ethiopia, inapitia Dubai. Ndege ya Boeing 767 inaweza kubeba tani 54 kwa mara moja. Na madhumuni ya hichi kikao ni kuweza kutoa hizi fursa, kufafanua hizi fursa kwa wadau, kwa wakulima, kwa wafanyabiashara wanao export na kuimport vile vile. Kwa sababu sio tu tunaopeleka nje, lakini vile vile natambua kuna wafanyabiashara nao wanaleta mizigo kutoka sehemu mbalimbali, kwa mfano China, ambao pia wanaisambaza labda kwenye nchi za jirani. Kwa hiyo fursa ipo.
Jambo kubwa ni kwa namna gani sasa viwanja vyetu, hii miundombinu tuliyokuwa nayo iko tayari kwa ajili ya kuweza kutoa hii huduma ya cargo. Kwa hiyo kwa maana nyingine, unapokuja kwa wadau, mdau mwingine anaweza akawa anafikiria kusafirisha mizigo, lakini mdau mwingine anaweza akawa anafikiria kuweka cargo facility kwa kushirikiana na viwanja vya ndege, kwa kushirikiana na mamlaka nyingine mbalimbali, kwa njia ya PPP au kwa investment proposal kutokana na kampuni husika, nikaweka zile facilities ambazo zitatumika, kwa sababu kwa sasa lazima uwe na magodown au lazima uwe na maghala yenye kukidhi sifa ya kuweza kuhifadhi hiyo mizigo, cold rooms yamewekwa kabisa very standard, yamekaguliwa na yanakubali, ili mzigo utakapokuwa unafika katika soko husika ufike katika ubora wake. Hatuwezi kufanya hii biashara ya kusafirisha hiyo mizigo kama miundombinu hiyo mingine haijaweza kuwa iko tayari. Ni lazima iwe tayari. Miundombinu hiyo inaweza kutekelezwa na mamlaka mbalimbali za serikali, lakini miundombinu hiyo inaweza kutekelezwa na sekta binafsi. Serikali hii ya awamu ya sita imekuwa na hamasa na kuhamasisha wafanyabiashara kushirikiana na serikali katika kutengeneza business venture ili kuweza kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo si tu kwamba ni kwa serikali, lakini kwa wananchi kwa ujumla, hiyo ni fursa tena nyingine. Hii ndege ya cargo inakuja kuleta tena fursa nyingine kwamba ya uhitaji wa maghala.